Global TV all the way kutoka Tabora kwenye Wasafi Festival mwaka huu 2019. Naona show zinaendelea na backstage nimekutana na CEO.
Niambie
Nataka nikuite sasa balozi wa TACAIDS.
wewe tu, niko poa sana.
Mambo vipi? Uko salama?
Absolutely.
Umependeza.
Na umependeza zaidi.
Thank you. Na niambie kwanza tuanze kuongelea TACAIDS. Hivi ilikuwaje kwaje mpaka ukapata huo ubalozi? Kwa sababu katika hali ya kawaida ukimwangalia Diamond na nini na nini, ubalozi wa hivi ilikuwaje?
Sisi ni vijana ambao tunafanya mziki, lakini tunapenda mziki wetu tutumie katika njia iliyokuwa chanya. So shukuru Mwenyezi Mungu, tumeshirikiana ndugu zangu wa TACAIDS kuhakikisha kwamba nafasi ndogo tulizokuwa nazo tunazitumia vizuri kuwapatia watu ujumbe wa kwenye maisha ambao utawasaidia kesho na kesho kutwa kuwa na maisha mazuri na kuwa na maendeleo, kuwa na afya bora. Yeah. Naam.
Maneno mawili tu ya kuambia sasa hivi vijana ambao wanakuangalia kuhusiana na TACAIDS, kuhusiana na ujana ambao wameshaupitia wa kila aina. Waambie sasa hivi vijana.
Mimi naomba tu kitu kimoja kwamba kijana mwenzangu, afya ni nguzo ya maendeleo. So ukijua afya yako utaishi muda mrefu, kwa sababu utajua nini tatizo la kwenye afya yako na utatibia ama utapona kinga. Na kama una mpenzi wako ambaye yuko tayari kupima, hakikisha unazingatia matumizi sahihi ya na endelevu ya kondo. Yeah.
Diamond, this is Wasafi Festival, msimu wa pili naweza kusema eh?
Yeah.
Na nimeona msimu wa pili umekuja kwa kishindo kuliko mwaka jana. Kuna kitu mkurugenzi wangu Eric Shigongo aliniuliza. Kanisa history, ukikutana siku na Diamond naomba umuulize, ana media, a very powerful media. Kwa nini anawasafirisha media nyingine?
Maana media ni kushirikiana. Unajua watu hawaelewi. Media hizi lengo lake ni kushirikiana. Lengo ni kufikisha messages. Lengo ni kufikisha mazuri, kuonesha tamaduni zetu, kuonesha urafiki wetu. So nafurahi napoona sio tu kwa sababu tuna media, najua media yako ina nguvu ukadharau media zingine, hapana. Kinachofanya mzidi kuwa wakubwa na mzidi kujenga Tanzania ni media zote kushirikiana. So nashukuru Global, namshukuru pia brother yangu Eric Shigongo, ni role model wangu, najua katika maisha na mtazamo kwenye vitu vingi, najifunza vitu kutoka kwake. Nashukuru pia media zingine ambazo tuko nazo muda wote. Hauwezi kufanya jambo peke yako, hamnaga katika maisha. Mambo mazuri yanafanywa na watu wengi. Yeah. So ukisema Wasafi Festival sio tu Wasafi, ya media zote zinakuja kushiriki na zinasababisha festival inakuwa festival. Yeah.
Thank you, you're very humble. Asante pia kwa niaba ya Global TV kwa kutusafirisha mpaka kwa mtazamaji wa Global TV. Diamond ndo amehakikisha kwamba Global TV tumefika hapa kuanzia usafiri, tunakula na kila kitu kinafanyika. Diamond, tuongelee Wasafi Festival kwa mwaka wa 2019. Kwanza nilishtuka kidogo sababu ilikuwa ifanyike tarehe 12 ikasogezwa mpaka tarehe 19, tukaanzia Muleba. Ni kitu gani ambacho kilisababisha ikaachwa hiyo gap ya wiki moja?
Birthday ya mama yangu na mpenzi wangu ilikuwepo, so walipopanga ratiba tukaona kwa nini tu promote kwa wiki moja, acha tuipe wiki mbili. So tukaisogeza mbele tupate promo ya kutosha, nami nipate muda wa kutosha kujiandaa nikija kwenye show niwe na energy ya kutosha. Yeah.
Diamond, tangu ya festival ya mwaka jana na kuona yani una perform vizuri, lakini when it comes to singeli, oh my God, yani unakuwa kama umepandwa na kichaa. Nilikuwa naangalia video ya msafara jana, umeshuka hivi mpaka umeshuka chini, unawapa tabu mabouncer. Yani singeli, kuna nini kati yako na singeli?
Muziki wa singeli, mimi ni mwanamuziki, nafahamu muziki wote. Na kuna nyimbo nimefanya, mtu mmoja anaitwa Wawa, anatokea Madagascar. Ule ndo muziki wao Madagascar. Madagascar muziki wao kama singeli. So kanishirikisha katika nyimbo yake, ikabidi mimi nikaimba kama singeli. Huwezi kwa mimi nyimbo nimetoa hata sijaipromote, tena sijai kuipostigi, mimi nilipost hivyo niko namba 1. Lakini kila mkoa naoenda ina nguvu sana. Kile nikiperform watu nimejaribu kuiperform Muleba, imeamsha kijiji sana. Tumeingia Tabora watu wanaimba. Nimestaajabika, sikutegemea. So chengine mimi ni mpenzi wa muziki wa Dulla Makabila. Dulla Makabila anaimba sana. Yeye anafanya singeli lakini pia anatunga, anakuja na topic mbalimbali.
So nanifanya kwa naupenda singeli. Sometimes nikipata nafasi kama hivyo nakuwa na support muziki kwa sababu mimi ni mwanamuziki, muziki wote nakuwa na support.
Na umefanya, kuna kitu gani ambacho labda let's say unakiandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba muziki wa Singeli, kwa sababu kwa tusiongopeane hapa nchini kwetu bado haujaweza kufika international, bado unacheza hapa hapa. Kitu gani kama tunakuangalia sasa hivi kama msanii mkubwa, kitu gani ambacho unaweza kufanya kuhakikisha muziki wa Singeli kidogo na wenyewe unapenya? Niliona umemwambia Makabila muziki unakubalika sana wapi?
Madagascar unapendwa sana. Muziki wa singeli una nafasi kufanya international kwa sababu ni muziki wa kucheza. Ila tu kuna techniques fulani wakizipata, kuna uwekezaji fulani wakiupata, international huwezi kwenda bila kuwekeza. Lazima ufanye uwekezaji katika kazi yako ili watu waione, ufanye packaging. Tajitahidi mimi kwa sababu nakutana na Dulla Makabila, najitahidi kumpaga ushauri wangu kidogo kidogo hivi na hivi, naambia hebu ongezeni hivi na hivi kwenye muziki wa singeli utafika mbali zaidi. Yeah. So, kwa sababu nashauri unaweza kawa kuna nyimbo Dulla Makabila kanishirikisha pia.
We, usiniambie hiyo exclusive.
Yeah, inawezekana. Dulla Makabila anaimba vizuri sana na kama mwanamuziki sina sababu ya kukataa anapokuwa na nyimbo ya kunishirikisha. Japo mimi sipendi kuimba, kuingia katika muziki wa singeli kwa sababu sio sehemu yangu.
Uliwaambia msiombe nikaingia na huko.
Sio sehemu yangu sana, naogopa sije kaingia nikawa kama naharibu muziki wa watu. Unajua nakaa kama na tamaa.
Sasa wewe unashindwa kuingia.
Kwa heshima Makabila tu naweza nikafanya katika nyimbo yake.
Bana Makabila, njoo. Nimeshindwa kuwa na kaba, njoo. Njoo, njoo nipe hii exclusive, unanificha ficha, njoo bana.
Atapakulia manyama hapa.
Eti Chibu kanongoneza kwamba kuna kitu kinakuja kati yako na yeye.
Ah, lote linawezekana bwana.
Wewe atakufunika huyu. Mbona kwa Joshua waga anakufunikaga hivi?
Hapana, siwezi.
Ah, huu unajua
Dulla muziki wake na huo ndo mfalme wa muziki, so mimi nitakuwepo mwenyewe, nitabidi pia niongezee nyama katika nikifanya naye, kwa sababu ndio hii ulingo wake, sehemu yake. Kwa mimi nitamuomba niongezee vitu ili nikiingia mule nisipwae.
huwa anizunguka tu.
Umejipanga?
Anizunguka tu. Yuko vizuri.
Uko vizuri. Kwa kitu lini?
Yuko vizuri bwana. Yuko vizuri. Siwezi kuzungumza chochote lakini mimi nafurahi ninavyoona anafanya singeli kwa sababu singeli ni muziki wa nyumbani, sawa, na unahitaji nguvu kubwa sana ili iweze kufika kama ilivyofika Bongo Flava. Kwa kama kaamua kufanya leo na mimi kitu, na maana anawakamsaidia Manifongo, akamsaidia Sholo Mwamba, akawasaidia wote wanafanya singeli. Kwa hiyo ni kitu kizuri kiukweli. Yeah.
Haya bana, mwimba Singeli handsome, unapendeza.
Basi singeli mwenye tiki ya blue. Maliza sifa.
Diamond, tugeukie upande mwingine. Kwanza kuna kitu kwa tamani kuuliza. Kati ya vijana wako wote ni kijana wako yupi ambaye akipanda stejini akifanya shoga una enjoy sana?
Wote. Sababu kila mtu ana touch tofauti, kila mtu ana muziki tofauti na nyimbo zao zote nazipenda. So kila mtu anayepanda anakuwa na ubunifu tofauti, nakuwa na enjoy. Nafikiri mimi wakipanda nakuwa na enjoy show zao pengine kuliko mashabiki, kwa sababu nakuwa na I go crazy.
Tugeukie upande mwingine Diamond, kuna kitu kilizungumzwa sana mitandaoni siku ile ya birthday ya Tanasha na mama. Kwa nini uliamua kuweka wazi kwamba mpenzi wako ana ujauzito wa muda fulani, kitu ambacho tunaaminigi wakati mwingine kinakuwa sio salama kwa mama mjamzito?
Imani tu. Niliweka miezi yangu iko wazi na naamini kabisa itakuwa salama. Hakuna kinachoshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atamlinda, atajifungua salama, tutapata mtoto mzuri, mtoto handsome. Atanisaidia kumuita jina, sio tumuite jina gani. Yeah, siko na jina bado. So Mungu anamsimamia, ni imani tu. Ukiwa na Mungu kila kitu kiko.
Kwa sasa hivi yuko na wewe hapa da. I mean, amepumzika kidogo kazi.
Yeah, yuko amepumzika na relax, yuko Nairobi kidogo. Ana relax kidogo kabla ya kwenda kujifungua baadaye.
Diamond, ile picha ambayo uliposti siku ile wewe inaonyesha na watoto kama unaongea video call, ilikuwa ni picha kwamba ulikuwa unaongea video call na watoto wako siku ile au ilikuwaje?
Yeah, I was coming from, nilikuwa nimetoka kwenye birthday ya mtoto wa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Makonda. Nilienda mtoto wangu Dylan pia. Nilienda kwenye birthday. After the birthday akati narudi, kaona mjomba wao ananipigia, anaitwa Karim.
Mjomba na kina Tifa.
Kanipigia Karim. So I knew walikuwa watu wangu. Pokea nikazungumza nao kidogo.
Kaonesha mwenzao, ndo mara kwanza nadhani wanamuona kwenye simu. Kuzungumza nao kidogo, sio kwa muda mrefu. Basi kaenda home.
Lakini mama yao ameulizwa, amesema kwamba hujazungumza na watoto is almost kama miezi 9 hivi. Mbona kunakuwa kama kuna mkanganyiko? Ukweli ni upi hapo katikati?
Nisingependa kuzungumzia hilo swala, ila tunafikiri interview ile ilikodiwa kitambo kabla sijaongea nao. So nadhani interview ya zamani, waandishi wana tabia kufanya interview afu wanazifunika ndani watu. Na nadhani nisingependa kuzungumzia sana kwa sababu nishafunga ukurasa tayari.
Neno moja tu la kumwambia kuelekea kwenye ndoa yake kama mzazi mwenzi.
Nadhani ukurasa nimefunga sasa hivi. Ukurasa umeshaufunga sasa hivi, siuzungumzi tena.
Cha mwisho cha kuambia mashabiki wa Simba, mashabiki wa WCB Wasafi na mikoa mingine ambayo mnatarajia kwenda kwenye Wasafi Festival.
Watu wajiandae, the more days goes the more vibes zinakuwa kubwa, the more creativity zinakuwa kubwa. Mwanza tunakuja Jumamosi, kabla ya kwenda Mwanza Alhamis niko Uganda, narudi Jumaa, Jumamosi niko Mwanza, Jumapili niko Burundi. Platnumz on the way.
Nimalizie na ile banini? Banini ile unaniambiaga?
Bakokokate. Yani hawatoweza.
Thank you.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.